Kwa sababu hii ni bidhaa. Kwa hiyo si kweli kwamba mafuta yanayopangiwa bei mwezi wa pili, mwezi wa Februari, ni mafuta ambayo yamenunuliwa ndani ya mwezi wa pili. Si kweli. Mafuta ambayo tunayapanga bei leo sio mafuta ambayo tumeyanunua kule jana au juzi au wiki iliyopita. Si kweli. Hichi lazima wananchi na watu wengine wafahamu. Kwa sababu tunapotoa hizi, mwingine atakwambia Platts quotations. Mimi nina uwezo wa kuangalia Platts quotation kwenye soko la dunia, bei ya petroli ni shilingi ngapi kwa pipa moja sasa hivi. Lakini unatakiwa umuulize hiyo bei unayoangalia sasa hivi utainunua saa ngapi, utaileta saa ngapi, hata bei hiyo ianze kutumika leo. Kwa hiyo mafuta yanachukua muda, process za kununua mpaka kuyapakia mpaka kuyaleta anachukua karibu mwezi mzima, kwa sababu hazipakiwi lita ambazo tunashushiwa Zanzibar tu. Meli kama sasa hivi mtakwenda pale Tanzania bara kwenye bandari ya Dar es Salaam, mtaikuta meli inashusha karibu tani milioni ngapi sijui zile nyingi. Kwa hiyo ikishusha mafuta inaweza ikachukua karibu wiki nzima inashusha tu. Kwa hiyo unaweza kuimagine imetumia muda gani kupakia, muda gani safarini mpaka kufika kushusha na mafuta yale kuanza kutumika. Inachukua karibu mwezi mzima. Na ndio maana bei tunapanga kila mwezi. Manake ule mzigo tulivyoununua, ulivyokuja na ulipoanza kutumika ni mwezi mmoja, na sisi ndio maana bei kila mwezi tunazibadilisha. Mafuta in fact hatununui Zura. Mafuta yananunuliwa na hizi kampuni za mafuta, kwa sababu haya mengine mkitaka kuyajua pia inabidi mnaenda kuwatembelea kwenye ofisi zao. Mnaweza kwenda Gapco, mnaweza kwenda ZP, mnaweza kwenda UP au Puma, wakakwambieni mchakato wa kununua mafuta na nini kwa ajili ya kutengeneza stori zenu, lakini uhalisia unakuwa uko hivyo. Kwa nini hatutaji bei tarehe mosi? Bei zinatajwa kulingana na mzigo ulivyoingia. Mpaka sasa hivi mara nyingi meli inakuwa ina range kati ya tarehe hizo 4, 5 mpaka 10, hapo katikati ndo meli ya mzigo. Kwa hiyo meli ambayo imeingiza mafuta sasa hivi ni meli ambayo kule ilianza process zake tangu January. Kwa hiyo ndo imefika, ndo nakwambia hivi sasa hivi ndo meli inashusha mafuta pale Dar es Salaam. Kwa hiyo hayo mafuta yanayoshushwa sasa hivi ndio mafuta ambayo sisi tunayapangia bei. Si mshanielewa? Kwa sababu yashafika Dar, meli ishatia nanga, gharama za kuyashusha ishajulikana, na mule ndo yamo mafuta ya kuja Zanzibar. Kwa hiyo kuanzia kesho ndo wana uwezo wa kwenda kuyachukua kampuni za hapa kuyaleta. Kwa hiyo watakapoyaleta tayari atakuwa anaanza kutumika. Na kuna wengine leo leo, kwa sababu hiyo process ilikuwa inafanyika tangu juzi. Hopefully mpaka kufikia jana walikuwa washamaliza kushusha. Jana kuna wengine nadhani wameenda kuchukua na leo. Kwa hiyo kuanzia kesho inakuwa iko hivyo.
Kwa hiyo old stock umesema kama ulikuwa na old stock ya miezi miwili zaidi mbele, lakini kumbe ipo bado na imekuja bei nyingine mpya, mnaifanya vipi?
Old stock haipo inakuwa. Kwa sababu
Inakuwa hamna, inakuwa empty, mnapoona nyingine inakuwa hivi.
mara chache inatokea old stock inaweza kuweko hapa Zanzibar pale Mtoni, lakini kwa kule bara si aghlabu, kwa sababu wale wana matenki mengi. Kwa hiyo matenki yao ya reserve yanakuwa mbali na matenki yao ya biashara yanakuwa mbali, ambao ndio wanatiwa hizi bidhaa za nini. Lakini mfano ya kibaki hapa kwenye old stock walikuwa wakulalamika, kama sote tutakuwa mashahidi, ni hawa makampuni ya mafuta.
Nakumbuka kulikuwa kuna complain kuwa mafuta bado wanayo ambayo wamenunua kwa ghala, lakini baadaye nyinyi mkaja mkasema unatakiwa yashuke bei mafuta, wakasema hatuwezi kuyashusha, ndio akawa anauza kwa njia yenyewe ulanguzi kipindi hicho.
Labda kipindi hicho, lakini kwa sasa hivi hawafanyi na wala hawalalamiki. Kwa sababu gani? Najua ni swala la nipe nikupe. Bei unavyoiona sasa hivi ni bei ambayo inaonesha imepanda. Bei inapopanda unaweza ukasema kama yeye mafuta aliyanunua yale aliyopita alikuwa bei ya chini, hii imepanda, yeye atapata faida, ndio? Mwezi ujao yakishuka, yeye atapata hasara. Kwa hiyo ndio inavyokwenda, kuna siku anapata, kuna siku anakosa. Lakini mara nyingi vyote hivi tunakuwa tunavizingatia. Ndio maana mwisho tukaweka bei ya uuzaji wa jumla na wa rejareja, faida yao inakuwa ishawekwa kabisa kabla ya kutaja bei. Ndio maana pia hawalalamiki. Kwa hata kama anakuwa nayo stock, basi inakuwa ile pia ishapigiwa hesabu na ishaangaliwa yeye atafaidika vipi na hatokula hasara. Kwa hiyo inakuwa ishaangaliwa ile.